Mjomba. Mjomba nanga.
Hey. Kwa nyinyi wewe huu mti unaujua? Huu mti unaujua? Yaani nyinyi kinachofanya mnashindwa kumwagilizia hii miti kitu gani? Eh?
Mjomba nausha.
Ah, nyinyi ndio mtakuja kutaka juisi ya zambarau hapa. Wewe mnashindwa kumwagilizia, angalia mpaka majani yote jamani yanakauka kweli jamani. Wewe ungekuwa haya, jichukulie wewe mti sasa unakauka namna hii inakuwaje?
Mimi nikajua tu miti fulani ya ajabu ajabu.
Wewe mpumbavu nini wajabu ajabu ningepanga kiwanjani kwangu mimi hapa.
Oh. Kumbe mzambarau.
Mambo ya kibwege hapa. Safari ya wapi tena hiyo?
Ah, mjomba hapa sasa.
Na hapa uondoki bila kuosha vyombo.
Sawa.
Uondoki bila kuosha vyombo.
Sawa, mimi kuna kitu nataka nikwambie hapa.
Oho. Nini?
Na taarifa zimenifikia hapa sasa, nikaona ngoja tu nipange kwanza na mjomba tujue tunafanyaje. Kuna kitu kimoja hivi. Tuna
Hakuna mpangaji anayetoka, hakuna.
sio swala la wapangaji.
Yaani wewe sio akili zako tu za bange zinavyokutuma ovyo ovyo tu uje mimi nitoe wapangaji wangu, sitoi mtu.
Sio hivyo bwana, sio kuhusu wapangaji.
Kumbe
Yaani umesikia, mimi na marafiki zangu hao. Kama unakumbuka kipindi kile nasoma, yule rafiki yangu nilokuwa nakuja kuja naye yule Ima Dasi Moleno alikuwa anajiita.
kafanyaje kafa?
Hajafa.
Kumbe
Sasa yule anakuja
wapi?
wapo na wenzie kama wawili.
Anakuja?
Wanakuja sasa, nataka kama hifadhi
Anakuja wapi?
nyumbani hapa.
Hapa. Wanakuja kufanya?
Wanakuja ni wanakaa kwa siku chache afu then wana project zao sasa huko hawana sehemu ya kufikia.
Hapa. Kwa hapa ndio guest house.
Hamna, mimi si wanangu wale rafiki zangu.
Ah, washikaji zako. Kwa ndio ukawaambia njooni mtafikia kwa mjomba.
Hamna. Ndio nilikuwa nakwambia hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Kwa wanakujaje kujaje?
Wanakuja tu. Wanakuja tu. Wanakaa kama siku 5.
Siku tano.
Siku 5 hapa.
1, 2, 3, 4, 5.
5 wakishamaliza project ma wiki
Yaani mpaka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wiki. Kasoro Jumamosi na Jumapili. Timie 7.
ndio
Na hiyo yote wanakaa asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku.
hivyo hivyo.
Na kwa kama 15 hiyo katika zile siku 5.
Naam. Mpaka wakishamaliza project zao wanarudi.
Na mimi nimekufa muda huo. Si ndio? Yaani wao siku hizo watakao wao wanakaa siku 5, asubuhi, mchana, usiku. Na huo si ndio mimi natumika muda huo?
Unatumika vipi?
We mle ndani kuna mkaa? Ah, mle ndani kuna mkaa. Wewe ukiangalia ukiingia store mle kuna mkaa. Alafu bado unaenda kuleta manjemba. Manjemba? Kuna mkaa mle. Aya, na ule unga. Na ule unga inakuwaje? Maharage we shahidi, maharage we shahidi. Kilo moja imemalizika jana, jana, jana kilo moja.
Dagaa.
Nini? Kanua babako. Kanua babako. Kama wao wajaji kweli sasa hapo ndo wangekuja na unga, waje na mchele, waje na maharage, waje na vitunguu kwa siku za 5 wanatengeneza. Wewe vipi unaniletea watu wakati mimi stoku sina? Sina unga mimi, pale sina mkaa mimi, au watu unaenda kuweka wapi? Wewe ungetafuta kazi.
Wao wanakuja kisemina.
Wewe nakwambiaje je, wewe ungetafuta kazi kwanza ili ukaribishe wageni wako. Mimi nimekwambia nataka mgeni hapa, wewe unafikiri mimi sina ndugu? Wewe unafikiri mimi sina ndugu? Mimi mwenyewe ndugu ninao.
Ndio.
Pumbavu wewe. Wana kuletea watu ajabu ajabu hapa kabisa.
Sema wanakuja tu kisemina.
Nini?
Wanakuja kisemina hivi fulani.
Kwa sababu mimi ndo naendesha semina nyumbani kwangu, si ndio?
Au basi.
Ah, mimi naendesha semina nyumbani kwangu.
Hamna.
Sasa bwana sikiliza, wewe waache waje. Wao si wanakuja, wao waache waje, ila mimi naenda shamba. Wewe si utakaa nao hapa?
Au basi.
Ah, wewe si utakaa nao? Mimi naenda shamba. Wewe vipi bwana?
Au basi hawaji.
Wewe tafuta kazi. Yaani kitu unachotaka kufanya wewe tafuta kazi.
Wataenda hata kwa popo.
Tafuta kazi. Sasa mambo ya kijinga hapa kubwa zima.
Na mwanangu Charming kule
Unakaa tu unaleta mambo ya kipumbavu pumbavu, unashindwa kumwagilizia maji miti na kauka hapa, rafiki yangu anakuja. Je, tafuta kazi. Pumbavu wewe.
wana wapo kibao.
Nakwambiaje wewe tafuta kazi.
Mimi nipo ndani.
Je, tafuta kazi. Pumbavu wewe. Jazia.
Bado unashindwa kutafuta kazi nakwambia.
Si nimekuelewa anko.